Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya barabara inayotoka Buza kwa Mama Kibonge mpaka Buza kwa Mpalange kurekebishwa na kuwekewa lami, wafanyabiashara wa eneo la Changuru Buza jijini Dar es Salaam wameshuhudia kupanda kwa fremu za maduka na vibanda vilivyo pembezoni mwa barabara hiyo. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa baadhi ya fremu zimepanda kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 60,000 kwa fremu, na hata wale waliokuwa nazo tayari wameongezewa kodi.
Thamani ya kodi imeongezeka kwa sababu mwanzoni kabla hii barabara kodi ilikuwa tunalipa 50,000 kodi kwa wenye frame wanakodisha kwa shilingi 50,000. Baada ya huu ujenzi kukamilika, kwa hiyo kodi imeongezeka, maana yake kutoka 50,000 tunalipa mpaka 60,000 hadi 70,000. Kwa mimi hapa nilikuwa 50 nalipa, kwa sasa hivi nalipa 60,000.
Hakuna kitu kizuri kama kujua pa kuamkia. Ushafahamu, kama siku unapata 10,000, unakiweka 2,000 ya kodi, ushafahamu eh? Ndani ya mwisho wa mwezi una 60,000 unaweza kulipa kodi, ushaelewa?
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Nambogo kilichopo Sumbawanga mkoani Rukwa wamekerwa na tabia za baadhi ya wahudumu katika zahanati ya Nambogo kuwafanyisha kazi wagonjwa ili wapatiwe huduma ya matibabu. Zahanati ya Nambogo iliyopo manispaa ya Sumbawanga imejengwa kwa nguvu za wananchi tangu mwaka 2013, na baada ya kukamilika serikali ikaleta watumishi wa afya akiwemo daktari mmoja na wauguzi wawili, lakini inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama wanavyobainisha wananchi kwenye mkutano na mkuu wa mkoa.
Kwa kweli wakina mama na Nambogo tumenyanyasika. Tukija hapa mama, mpaka ukwetu hapa usafishe hapa ndio utahudumiwa.
Manesi wanakuja tangia asubuhi wanashinda hapa, lakini kazi ya kufanya haionekani kwa sababu tiba hamna.
Kitaka kuja kuhudumiwa hapa anasema bado dawa hazipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuongezewe dawa Nambogo.
Mtoto ulali usiku kucha, unahangaika, unatamani kupambazuke haraka uwahi kupata msaada kituo cha afya. Hii kitu hakuna mtu anaweza kuikubali popote. Ati mgonjwa aje kutibiwa apewe jembe alime? Ukimaliza kulima ndio upate tiba? Kama hujalima nenda nyumbani. Nyie mko serious kweli? Sijapendezewa na hili swala na ninaomba niwape pole sana kwa kadhia hii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa kituo cha mabasi Kinyerezi wameuomba uongozi wa kituo hicho kuharakisha ujenzi wa sehemu ya kupumzikia abiria kwa kuwa kukosekana kwake kunasababisha kuleta shida kwa watumiaji wa kituo hicho, hususan wakati wa mvua au jua. Wakizungumza na EATV wameishukuru serikali kwa ujenzi wa kituo hicho na kutaka jitihada zaidi zifanyike katika kutunza mazingira, ikiwemo miti iliyopandwa katika kituo hicho kutunzwa ipasavyo.
Hili swala la kivuli wangeendelea kuliboresha zaidi, maana kwa sasa hivi jua ni kali. Afu cha kufanya pia wangejitahidi kuboresha hii miti wanayootesha huku, wamwagie maji, kama kuna ile baadhi ya ile kule unaona imeshakauka yale maua kule. Kwa hiyo ningeomba kwamba maji wangefuatilia wawe wanamwagilia kwa wakati. Maana kukauka kwa kule unakuta ni maji yamwagiliwi kwa wakati, ndio maana unakuta yamekauka.
Zamani kulikuwa na adha, kwa sasa hivi mkandarasi aliyetengeneza stendi hii hajachakachua, ametengeneza vizuri. Kwa sasa hivi tu labda kinachotakiwa ni kupanda miti kama alivyopanda. Hii miti inatakiwa imwagiliwe maji sana kwa sababu kuna jua kali.
Kali, lakini sehemu za kupumzikia hamna. Kwa hiyo mvua ikinyesha na jua ilikuwa kali kama hivi, kwa tunapata tabu kwa kuweza pa kupumzikia. Pia inaonekana kwamba pia changamoto nyingine magari, yani magari sio yote ambayo yanaingia hapa. Kwa hiyo inakuwa pia nayo changamoto kwa abiria au kufika katika maeneo haya, kwa sababu ikifika saa 1 hapa unakuta mambo yamekata. Kwa sababu gani? Watu hawafiki hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.